Habari ya wakati huu tena, mfuatiliaji wa darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Karibu tena katika somo la siku ya leo, na leo tutajifunza kuhusu mazoezi ya vidole. Karibu sana, tuambatane kwa pamoja. Na leo nimekuandalia mazoezi tofauti tofauti ya vidole yatakayokusaidia wewe kuweza kulainisha vidole vyako, ili wakati tunaendelea kujifunza na masomo ya mbele, vidole vyako viwe laini kuweza kupiga mziki. Sasa wewe kama mwanafunzi na mfuatiliaji wa darasa letu, jitahidi kufanya mazoezi haya mara kwa mara. Jipangie ratiba yako vizuri ya kuweza kufanya mazoezi haya mara kwa mara. Kinanda ni wepesi wa mikono. Kinanda ni ulaini wa vidole. Kwa hiyo ili uwe mpigaji mzuri wa kinanda ni lazima uwe na mikono ambayo ni laini, yaani vidole vyako visiwe vigumu wakati wa kupiga. Na hivyo basi nimekuandalia mazoezi kadha wa kadha yatakayokusaidia wewe kulainisha vidole vyako ikiwa utayazingatia na kuyafanya mara kwa mara. Tuanza na zoezi la kwanza. Zoezi la kwanza tunatumia vidole vitano mkono wa kulia na vidole vitano mkono wa kushoto. Kwa mfano nikianzia kwenye kisi, naenda mkono wa kulia. Hilo ni zoezi kwa mkono wa kulia. Kwa mkono wa kushoto pia unaanza hivyo hivyo kama nilivyoelekeza. Hiyo ni mkono wa kulia, mkono wa kushoto tena. Sasa tujaribu kwenda kwa mikono yote miwili. Basi wakati ukiwa unapiga zoezi hili, unaweza ukaweka ngoma ili iweze kukurahisishia wewe kuweza kujifunza. Baada ya hapo unaweza ukaongeza tempo. Unaongeza tena tempo. Zoezi la pili ni la kupiga kwa kufuata do re mi fa sol la ti do, kanuni ya do re mi fa sol la ti do. Kwenye zoezi hili la pili tunatumia vidole hivi vya mkono wa kulia, vidole vitano, Piga batani nane na vidole hivi vya mkono wa kushoto vidole vitano kupiga batani nane. Tunaposema do re mi fa sol la ti do ni vitu viko nane. Yaani kwa mfano kama ni do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ziko batani nane, lakini natakiwa nitumie vidole vitano kupiga hizo batani nane. Sasa napigaje do re mi fa sol la ti do kwa vidole vitano vitu nane? Kwa mkono wangu wa kulia nitaanza na hivi vidole vitatu vya mwanzo, alafu baadaye nitamalizia na vidole vyote wakati nikiwa napiga do re mi fa sol la ti do. Yaani nitapiga kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, do re mi, do re mi. Alafu baada ya hapo nitamalizia vidole vyote vitano, yaani do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Hii ni wakati wa kwenda. Nikiwa naenda naanza na vidole vitatu namalizia na vyote, yaani do re mi fa sol la ti do. Lakini wakati wa kurudi naanzia vitano alafu namalizia vitatu. Kwa hiyo naanzia nilichoishia mpaka mwanzo nakuja namalizia vitatu. Itakuja kuwa ni yaani do ti la so fa, alafu narudia cha tatu, cha tatu, cha pili, cha kwanza. Ni kanuni rahisi tu kwamba ninapoanza naanza vitatu hivi vya mwanzo, nikishamaliza hivi vitatu vya mwanzo naanza tena hapa mwanzo namaliza mpaka vyote vitano. Lakini wakati wa kurudi naanza vyote vitano kwa kuanzia hiki cha mwisho kurudi mpaka hapa. Baada ya hapo namalizia hivi vitatu vya mwanzo. Kwa mkono wa kushoto naanza vyote vitano, yani wakati nikiwa naenda kulia naanza vyote vitano namalizia vitatu. Kwa hii ni kinyume cha ile ya mkono wa kulia. Kulia tulikuwa tunaanza vitatu alafu tunamalizia vitano, lakini kushoto tunaanza vitano alafu ndio tunamalizia vitatu. Do. Ukishafika hivyo vitano unakuja vitatu. Moja, alafu unakuja vitatu. Alafu baada ya hapo wakati wa kurudi tunaanza vitatu tunamalizia vitano. Tena sasa mazoezi yangu ya vidole naanza kwa mkono mmoja mmoja. Naanza kabisa kwa spidi ya kawaida. Baada ya hapo naweza nikaunganisha mikono miwili.
Lilikuwa ni zoezi la pili ambalo mtu unaweza kulitumia kwa ajili ya kufanya vidole vyako viwe vilaini. Zoezi la tatu ni la kupiga do re mi fa sol la ti do kwa kufuatisha kodi ili tuweze kutengeneza vidole vilaini. Kwa mfano, kodi namba 1 tunajua inashikwa hivi, kodi namba 2, kodi namba 3, kodi namba 4, kodi namba 5, kodi namba 6, kodi namba 7, kodi namba 8. Alafu kwa hiyo unaweza ukapiga kwa kufuata tempo kama kawaida. Tunaongeza tempo. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.